Tunawapongeza pia vijana wetu, kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Umri wa miaka 25 si haba, ni jambo kubwa mno na ni jambo la kupendeza. Leo hii tunasherehekea hiyo miaka 25. Tutahudumu misa zote mbili, ya kwanza hii na ya pili pia, lakini tunawakaribisha waumini wote. Leo tutakuwa na hafla ndogo jioni. Kwa wale wote ambao umepata kadi zetu, basi tuungane saa 1 kamili, hafla yetu itaanza kwenye ukumbi wa Chekechea. Karibuni sana, tunawapenda sana. Asante sana.
Nikisema wazee mnasema hazina ya kanisa. Nikisema hazina ya kanisa mnasema wazee. Wazee, hazina ya kanisa. Mimi naitwa Emily Mpoliki, natoka jimbo la Kigoma, ni katibu wa jimbo la shirika wazee na wastaafu na ni katibu wa kanda ya Magharibi. Tunashukuru sana kwa mapokezi yenu. Tumefanya semina jana na wazee wenzetu na leo ndio siku yetu. Wazee, hazina ya kanisa.
Wazee, hazina ya kanisa. Salamu ya pili, nikisema furaha ya Injili, mnaitikia wazee katika uinjilishaji. Furaha ya Injili, wazee katika uinjilishaji. Asante sana. Kwa majina naitwa Pascali Lucas Ulaya, ni mwenyekiti wa shirika la wazee na wastaafu wa Katoliki Tanzania jimbo la Mpanda, na pia mimi ni mwenyekiti wa taifa wa shirika hili la wazee na wastaafu wa Mtakatifu Agustino wa Katoliki. Kwa nafasi hizi zote mbili bila kustahili nimekuwa hivi nilivyo. Nahitaji sana sana nguvu ya Roho Mtakatifu kuniimarisha na kunitegemeza ili utume huu mzito kwa majimbo 35 ya Tanzania, nahitaji sana nguvu ya sala. Naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutustahilisha kuwa pamoja nanyi leo, na kwa kweli nafurahisha sana. Naomba kwanza nianze kumshukuru Baba Paroko ambaye ndiye alitualika tuje tushiriki katika semina hiyo, lakini pia nimshukuru kwa namna pekee kabisa homilia yake, mahubiri yake. Baba, asante sana. Natamani sana kwa niaba nadhani ya mwenzangu homilia yako tuwe nayo, na kadri itakavyokupendeza tutakutumia katika nyakati mbalimbali, hata pia kwenye vikao vyetu vya taifa. Mungu akijalia huko mbeleni, tukakuomba siku moja ukaje ukazungumza sisi kidogo. Hongera sana kwaya kwa jubilee ya robo karne, sio mchezo, ni jambo zito. Ni umri ya mtu ambaye amekwisha pata pia na watoto. Kwa hiyo kwaya yenu imeshapata na watoto, hongera sana. Basi kwa ujumla wa yote nafurahi sana. Jana tumekuwa na semina, lakini katika yote nishukuru homilia ya baba imekamilisha mambo ambayo tungeyasema hapa, lakini jambo ambalo lilijitokeza kwa pekee ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko maadili katika familia, na sasa mmomonyoko wa maadili hata katika kanisa, na ni mmomonyoko wa maadili pia katika jamii nzima. Wazee tumebakia kuwa watazamaji tu. Tunaomba sasa wazee tufunge zikaze, tusimame kidedea kama watetezi wa imani, tuweze kuwasaidia hata vijana wetu, tuweze kulishauri hata kanisa, tuweze kushiriki wenyewe kidedea kabisa kulinda na kutetea imani. Wote mnaona na mambo yamekuwa mabaya zaidi, shetani amekuwa na nguvu zaidi.
Sasa hivi kuna ndoa za jinsia moja, sasa hivi kuna matukio mengi mabaya ya kutisha. Mungu apishe mbali, laana hii isituangukie. Sisi wazee tutawajibika kwanza. Naomba sana hili tuliangalie kwamba sisi wazee tusibakie watazamaji. Lazima tukemee, lazima tushauri, lazima tusali sana, tuchubuke magoti ili jamii hii ibakie salama na haya yote yaweze kuwa katika hali ambayo Mungu inampendeza. Nawakaribisha katika shirika Mtakatifu Agustino, hasa wazee. Tunawakaribisha wazee wote, wake kwa waume, kuanzia umri wa miaka 50. Kuanzia umri wa miaka 50. Umri wa miaka 60 ni huu wa serikali kustaafu kazi. Lakini kwa shirika letu, kwa mujibu wa katiba ambayo imepitishwa na Baraza la Maaskofu Tanzania, umri wa shirika la Mtakatifu Agustino ni kuanzia umri wa miaka 50. Basi asanteni sana, nawakaribisha jimbo la Mpanda. Mimi ni mzaliwa wa jimbo hili kuu la Tabora kutoka wilaya ya Sikonge. Tumsifu Yesu Kristo.